Imezingatia uboreshaji na ufufuzi wa ardhi, na kama anavyotuarifu Sheila Chelangat aliyezuru katika kaunti ya Laikipia na hasa mbuga za hifadhi ya wanyama za Mianat na Naibunga ambazo zimekuwepo kwa miaka mingi zimeharibiwa na kushuhudia uharibifu wa ardhi. Lakini sasa wanaoishi maeneo hayo wameanza kuvuna matunda ya mbinu mbadala za kuweza kuimarisha ubora wa ardhi baada ya kukabiliana na mmea hatari unaofahamika kama Opuntia.
Mandhari ya kuvutia na sauti nzuri za ndege zinasikika huku milima hii ikitukaribisha katika kaunti ya Laikipia. Ni sehemu ambayo ilikuwa na rutuba kupindukia, ila mabadiliko ya hali ya anga pamoja na uharibifu wa mimea umesababisha eneo hili kuwa kame. Hilo nalo limesababisha kukauka kwa vyanzo vya maji na hatimaye kusababisha mifugo na binadamu kuangamia. Donda sugu katika eneo hili umekuwa ni mmea huu unaojulikana kama Opuntia. Umevamia asilimia 60 ya maeneo ya malisho na kwingineko, wakazi hapa wakilazimika kuhama makwao. Mmea huu umekuwa kero kwa wakazi wanaovumilia kuishi hapa. Umeenea kwote na madhara yake yanaonekana peupe.
It has really affected our livestock. One is in terms of health, they lose weight, they lose value, taste of the meat is also affected. Most of them get blind and they would even get lost during the day as they're grazing in the fields.
Na sasa vita dhidi ya mmea huu Opuntia vimeshika kasi na hadi kutumia njia za kisayansi inayoambatanisha viumbe hai na mimea. Mdudu aitwaye cochineal akitumika kukabili mmea huu hatari.
If you can see something like whitish thing, there is a mdudu that is we are also transferring to a sparsely populated area where there is a lot of cactus.
It feeds on the sap of the Opuntia, and eventually the Opuntia dries off. We are using the greenhouse where we are rearing the cochineal. So the cochineal stays for a period of 4 weeks. Then we go and spread, infect the Opuntia in the field.
For the cochineal, we use about 1.6 million a year, engaging casuals to do that, which is slightly negligible compared to the size of Opuntia we do have.
Na sasa tofauti ya ardhi ambayo ina mmea huu na isiyo nayo ni wazi.
There before we don't used to have, we used to buy milk during the drought. But right now, if you have two cows, the children will be happy. You know the Maasais like milk. You can step in every homestead and find very healthy kids.
Kukua na kurejeshwa kwa mimea na uhai wa ardhi hii umeilazimu jamii hii kutumia mbinu za kupanda mbegu za mimea upya na kufuga mifugo maeneo haya.
This grass you can see here we reseed. It is called the Love Masai grass. Now, and our original plan is to make sure we have these seeds. When it dry ups, we harvest so that we translocate to other part of the community.
Tulikuwa tumeshimba ikikaa hivi, maji ikijaa inaenda kwa ingine next, inaingia kwa ingine, so maji imetembea polepole. Sasa furaha yetu sasa kama wafugaji wa hapa, tukiona nyasi imekuwa mingi, tunaona sasa tuko na kila kitu, tuko na security, tuko na chakula ya kutosha juu sasa ng'ombe yetu ikikula hii, tunauza hiyo ng'ombe, tunalipia watoto shule. So ni furaha yetu kabisa, tunaona nyasi imekuwa mingi hapa.
Na wanapotafakari umbali ambao wametoka katika safari hii, wana matumaini makubwa ya mabadiliko zaidi katika siku zijazo. Ni mabadiliko makubwa kwa hisani ya jamii hii ambayo sasa inajizatiti zaidi kuongeza maradufu juhudi zao za ufufuaji wa ardhi hii pana. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47, Naibunga hapa kaunti ya Laikipia.